Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma lakal hamdu alazim lidhatika hamdan wa laysa liwahidin illaka ya mudrika al-absar wal absar la tadri lahu wa likunhihi idraka in lam takun aini taraka fa innani fi kulli shay'in astabinu ulaka. Anta alladhi tahabu al-kathira wa tajburu al-qalba al-kasira wa taghfiru az-zallati wa taqulu hal min ta'ibin mustaghfirin wa sa'ilin aqdi lahu al-hajati. Ya man yujibu al-'abda 'inda su'alihi wa yajudu lil-'asina bil-ghufrani wa idha atahu at-taihuna li'afwihi satara al-qabiha wa jada bil-ihsani. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna imanan wa tawfiqan ya dhal jalali wal ikram. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rahma na amani, sala na salamu zimfikie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni mwishoni kabisa mwa mwezi wa Muharram, ambayo ni tarehe 10 mwezi Julai, mwezi wa 6 2026, kama ilivyokuwa ada katika kudarasishana mutuni za kielimu, kukaribisha faida kwa ndugu zetu, Allah walipe kheri, ambao wana hirs na kutafuta elimu. Leo tutaangalia moja katika masuala muhimu katika masuala yanayohusiana na ulumul Qur'an. Ulumul Qur'an. Masala yenyewe ni masala ya al-Makki wal-Madani. Tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika vipindi viwili tofauti, katika zama mbili tofauti. Aliishi katika zama za Makka na aliishi katika zama za Madina. Na kwenye zama zote hizi mbili au vipindi vyote hivi viwili, miaka 13 ya Makka kuna Qur'ani iliteremka, na miaka 10 aliyoishi Madina kuna Qur'ani iliteremka. Kwa hiyo kwa mjumuisho wa miaka 23 ya unabii na utume kuna Qur'ani imeteremka. Sasa wanazuoni wa ulumul Qur'ani wanatilia umuhimu kuzipambanua na kuziainisha ni zipi ziliteremka wakati mtume yuko Makka na zipi ziliteremka wakati mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina. Wakaenda mbali zaidi mpaka kuzihesabu na kudhibiti zipi ziliteremka wakati mtume yuko safarini, zipi ziliteremka wakati mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko safarini. Wakaenda zaidi ya hapo tena kuja kuzungumzia zipi ziliteremka kiangazi, zipi ziliteremka wakati wa masika. Kuna wengine wakadhibiti zilizoteremka wakati mtume yupo kwenye kitanda au hayupo kwenye kitanda. Udhibiti wote huu unaonesha jinsi ambavyo maulama walitilia umuhimu swala la hii Qur'ani, na hii inathibitisha ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanazzalnahu tanzila, kwa maana kuteremshwa kidogo kidogo kulingana na matukio. Na matukio yanaweza akawa katika hali tofauti tofauti, yanaweza akawa katika kiangazi, masika, safarini, usiku, mchana, wakati wa baridi. Vyote hivi wamevidhibiti maulama rahmatullahi ta'ala alaihim. Na mwanazuoni Ibn al-Hassar Abu al-Hasan Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim Ibn Musa Al-Ansari Al-Khazraji Fasiyun Ishbiliyu Al-Asli. Mwanazuoni huyu ambaye amefariki mwaka 620 amenadhimu beti takriban 22 akizungumzia masala ya Al-Makki wal-Madani, na hizi beti ametaja zile za Makka, za Madina na kuashiria ambazo ni mukhtalafun fihi, ambazo wanazuoni wamekhtalifiana katika hizo beti. Akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, Mandhumatul Makki wal Madani min al-Qur'an libn al-Hassar: ya sa'ili an kitabillahi mujtahidan wa an tarattubi ma yutla min as-suwari wa kayfa jaa biha al-mukhtar min Mudar صلى الإله على المختار من مضر وما تقدم منها قبل هجرته وما تأخر في بدو وفي حضر ليعلم النسخ والتخصيص مجتهد يؤيد الحكم بالتاريخ والنظر. Ya saili an kitabillahi mujtahidan, ewe mwenye kuniuliza kuhusiana na kitabu cha Allah, unaniuliza hali ya kuwa unajitahidi kuniuliza kuhusiana na kitabu cha Allah, au unapambania kufikia marhala ya kujitahidi, ndio maana ukaniuliza. Na matla ya hii kasida au hii mandhuma kama kwamba shekhe aliulizwa swali na mtu, kwa hiyo akamjibu kwa kumwambia hivyo, ya saili an kitabillahi mujtahidan, ewe mwenye kuniuliza kuhusiana na kitabu cha Allah ukiwa ni mwenye kujitahidi. Unaniuliza kuhusiana na kitabu cha Allah, lakini unaniuliza vile vile an tarattubi ma yutla min as-suwar wa an tarattubi ma yutla min as-suwar, na kuhusiana mpangilio wa zile zinazosomwa katika sura, mpangilio wake uko vipi? Kana kwamba aliulizwa swali la kwanza kuhusiana na kitabu cha Allah, swali la pili kuhusiana na tarattub ma yutla min as-suwar, mpangilio wa sura zinazosomwa katika Qur'ani. Wa kaifa jaa biha al-mukhtaru min Mudarin, na vipi amekuja nazo al-Mukhtar ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, min Mudar, kutokea katika koo au kabila la Mudar. Mudar ni katika babu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan vipi zimekuja kutoka kwa Mukhtar, al-Mukhtar sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuchaguliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Mukhtar, al-Mustafa, al-Mujtaba, zote zina maana moja, mwenye kuchaguliwa, mteule kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuja nazo vipi? Unaniuliza hivyo. Salla al-ilahu ala al-mukhtari min Mudari, Allah amswalie, al-ilahu amswalie, amtaje kwa uzuri katika al-mala'ul a'la huyu al-Mukhtar kutoka katika kabila la Mudar, kutoka katika ukoo wa mzee Mudar ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudar ni babu wa Mtume sallam. Kwa hiyo kuna makoo na matumba yanatokea huko kwa Mudar moja kwa moja, lakini Mtume kabila lake ni Mquraish, lakini Mudar ni katika cheni ya kufikia kwa mababu zake. Wama taqaddama minha qabla hijratihi, na unaniuliza kuhusiana na zile ambazo taqaddama, zimetangulia kuteremka, minha, katika hizo sura, qabla hijratihi, kabla ya kuhama kwake Mtume, unaniuliza hivyo. Wama taakhara, na zile ambazo zimeteremka kuchelewa, zimechelewa kuteremka, fi badwin, katika safari, wa fi hadari, na katika ukazi, akiwa yuko hadhir, hajasafiri. Asili ya badu ni vijijini huko mashambani, na kwa sababu mara nyingi njia zao zinakuwa huko ni kupita huko mashambani, kwa hiyo zile ambazo ziliteremka wakati Mtume yuko badia safarini huko, unaniuliza na hizo pia. Anasema liya'lama an-naskha wat-takhsisa mujtahidun, basi na afahamu an-naskh, kufuta na kufutwa, an-naskh wal-mansukh, an-nasikh wal-mansukh, ilmu an-naskh, kufuta baadhi ya aya na baadhi ya aya nyingine kuzifuta nyingine, au baadhi ya sura kuzifuta sura fulani na kufutwa hizo. An-naskh yani hasa ndio katika aya, naskh ndio katika aya na aya, sura fulani Inafuta aya ya sura nyingine, au sura hiyo hiyo moja kuna aya mbili, iliyofuta na iliyofutwa, kama aya ya Surat al-Baqara kuzungumzia eda ya aliyefiwa kukaa miezi 4 na siku 10. Hii ni aya iliyofuta. Iliyofutwa ni ile inayozungumzia kukaa eda mwaka mzima, mataan ila alhauli ghaira ikhraj, hii imefutwa. Vile vile at-takhsis, afahamu at-takhsis, uhusishwaji wa baadhi ya aya ili imekuja am yukhassas bihadha, inafanyia takhsisi hii na ile. Mujtahid anatakiwa afahamu vitu hivyo. Kwa idhan liya'lama almujtahid an-naskha wat-takhsis, mtu yote ambaye ni mujtahid lazima afahamu an-naskh wat-takhsis katika adilla, hasa Qur'an ambao wewe umeniuliza muulizaji. Yuayidu al-hukma bitarikhi wan-nadhari, anaitia nguvu hukmu. Kwa nini? Kwa tarikhi, kufahamu historia, wanadhari, na kwa kutizama, kwa kusoma. Yani hukmu ya naskh utaipata imma kwa kusoma au kwa kufahamu at-tarikh. Tarikhi itakuonyesha ipi iliteremka kwanza, ipi iliteremka ya mwisho. Ile iliyoteremka ya mwisho inakuja kuifuta hii iliyoteremka mara ya kwanza. Hili huwezi kulipata isipokuwa kwa kufahamu at-tarikh, historia. Anasema taarada an-naqlu fi ummi al-kitabi, zimekinzana nukuu katika ummu al-kitab. Ummu al-kitab ni surat al-Fatiha. Taarada an-naqlu fi ummi al-kitab, zimekinzana naql, mnukuu. Na hii ni ikhtilafu ya wanachuoni kwamba ummu al-kitab ambayo surat al-Fatiha imeteremka wapi? Imeteremka Makka au Madina? Kuna ambao wamesema imeteremka Makka, kuna ambao wanasema imeteremka Madina, bali kuna waliokwenda kusema kwamba surat al-Fatiha imeteremka mara mbili, iliteremka Makka na ikateremka Madina. Ndio wanasema taarada an-naqlu, yani naqli zimekinzana. Kuna ambao wamesema hivi, kuna ambao wamesema hivi, kuna ambao zimekuja hivi. Fi ummi alkitab waqad tawallat alhijru tanbihan lilmu'tabari, na hakika imesimamia surat al-Hijr, imetawala surat al-Hijr. Na kama ilivyokuja katika baadhi ya nuskha, tuuwilat al-hijr, tuuwilat al-hijr, imetafsiriwa hijr, lakini tawallat al-hijru imesimamia surat al-Hijr, Surat al-Hijr imesimamia tambihan lilmu'tabiri, ikimzindusha yule mtu ambaye mwenye kuzingatia. Na hii aliposema tawallati surat al-Hijr ni maelezo au aya iliyokuja katika surat al-Hijr ikitoa bishara juu ya surat al-Fatiha, kama Allah alivyosema walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim, tumekupa wewe sab'an min al-mathani. Hii sab'an min al-mathani ni surat al-Fatiha, ambapo hapa mtunzi ameitaja kama ummul kitab. Idhan Hijr imetawala na kusimamia kubainisha hilo, yani ndani ya surat al-Hijr umekuja utaji wa surat al-Fatiha, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim. Kwa hiyo maana yake ni nini? Imebeba jukumu surat al-Hijr kumbainishia yule mtu mwenye kuzingatia kwamba surat al-Fatiha ni katika sura za Makka kama ilivyokuwa surat al-Hijr. Yani kutaja surat al-Fatiha ndani ya surat al-Hijr ni dalili vile vile kwamba hizi sura mbili au hii surat al-Fatiha imeteremka, ni dalili kwamba hii sura imeteremka muda mrefu, muda mrefu, kama ambavyo ndani yake kuna kubainisha kwamba surat al-Fatiha ina aya saba, ina aya saba. Tayib, idhan surat al-Hijr ni sura ya Makka na surat al-Fatiha ni sura ya Makka. Kwa hiyo sura ya Makka Fatiha imetajwa ndani ya sura ya Makka ambayo ni Hijr. Tunasema tawallat al-Hijr, imesimamia, imechukua jukumu surat al-Hijr tambihan lilmu'tabiri, kumtanabahisha mwenye kuzingatia kwamba surat al-Fatiha imetajwa humu ndani ya hii surat al-Hijr, na hiyo ni surat al-Hijr aya ya 87. Kwa hiyo sura ya kwanza ya Madina, sura ya kwanza maanisha sura ya kwanza ya Makka ni suratu al-Fatiha, lakini kama unavyoona kuna ikhtilafu kwa wanachuoni. Anasema Umm al-Qurani Wa fi ummi alqura nazalat. Kwa hiyo hapo ametaja kwamba suratul Fatiha imekhtalifiana kwa wanachuoni. Kuna ambao wamesema ya Makka, wengine wanasema ya Madina, bali kuna wengine wamesema imeteremka mara mbili. Ndio ameashiria hicho kitu. Taib. Na ukiangalia misahafu yetu hii ya kawaida inaonyesha kwamba Suratul Fatiha ni sura iliyoteremka Makka. Ukiangalia nyuma kwenye faharisi ya misahafu utakuta kwamba Suratul Fatiha imeteremka Makka. Imeteremka Makka. Anasema Umma al-Qurani wa fi ummi al-qura nazalat ma kana lil-khamsi qabla al-hamdi min athari. Umma al-Qurani wa fi ummi al-qura nazalat. Umma al-Qurani, katika Umma al-Qura nazalat. Umma al-Qura nazalat. Hii Suratul Hijr imekuja kumbainishia mu'tabari Umma al-Qurani kwamba huyu Ummu Qur'ani min Suratul Fatiha, wa fi ummi al-qura nazalat, katika Ummu al-Qura ambayo ni Makka, litundhira umma al-qura wa man hawlaha, kama Surat Shura inavyosema. Ummu al-Qura ni Makka, Ummu al-Qurani ni Suratul Fatiha. Kwa hiyo tawallat al-Hijr tanbihan lilmu'tabiri Umm al-Qurani, kumbainishia Ummu al-Qurani kwamba hii Ummu al-Qurani wa fi ummi al-qura nazalat, katika Ummu al-Qura ambayo ni Makka imeteremka hii Suratul Fatiha. Ma kana lilkhamsi qabla alhamdi min athari, hazikuwa swala tano kabla ya alhamdu athari yoyote, yani kabla ya kuteremka Suratul Fatiha swala tano hazikuwa na athari yoyote, hazikuwa na athari yoyote. Kwa hiyo ukianza mpangilio wa Qur'ani, na hapa Sheikh ametaja hivyo, ameanza kutaja kwa kufuata mtiririko wa mpangilio wa msahafu. Kwa akaanza kusema Suratul Fatiha kwanza, akasema hii ni ya Makka, hii ni ya Makka, kwa dalili ya kwamba wakati wale Qur'ani ilivyofaradhishwa, swala ilivyofaradhishwa walikuwa wanasoma Suratul Fatiha, na swala imefaradhishwa Makka. Mtume kapewa swala Makka katika Isra na Mi'raj, ni tukio la Makka. Kwa walikuwa wanaswali kule Makka, swala tano zilikuwepo Makka. Lakini kabla ya hapo ilikuwa haisomi Suratul Fatiha. Swala tano zilikuwa haziswaliwi kabla Suratul Fatiha. Nasema ma kana lilkhamsi qabla alhamdi min atharin, swala tano kabla Suratul Fatiha zilikuwa hazina athari yoyote. Hii anathibitisha kwamba ilikuwa ni Makka na watu Makka walikuwa wakiswali swala tano na walikuwa wanasoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo hapa yeye amekwenda kwenye kauli ya kwamba Suratul Fatiha ni sura ya Makka. Wa ba'da hijrati khairi nnasi qad nazalat, baada ya kuhama mbora wa watu, qad nazalat, ziliteremka 20 min suwari alqurani fi asharin, 20 katika sura za Qurani kwa miaka 10. Fi asharin, yani katika miaka 10. Shini imetiwa fatha kwa sababu ya dharura ya ushairi, lakini asili yake ni fi ishri au fi asharati kadha awam mathalan. Idhan baada mtume kwenda Madina zikateremka sura 20 ndani ya miaka 10 alokaa Madina mtume sallallahu alayhi wasallam, ziliteremka sura 20. Tunasema wa ba'da hijrati khairin nasi qad nazalat 20 min suwari alqur'ani fi ashari, yani katika miaka 10 ziliteremka sura 10 katika mji wa Madina. Beti ya 8 anaanza kuziorodhesha hizo sura ni zipi, akasema fa arba'un min tiwali sab'i awwaluha. Arba'un, fa arba'un, sura 4, min tiwali sab'i, katika sura ndefu 7, awwaluha ndio za mwanzo, yani zile sura ndefu za mwanzo, za mwanzoni kabisa, yani zile 4 baada ya sura al-Fatiha. Anakusudia sura 4 za mwanzo baada ya sura al-Fatiha: Baqara, Al-Baqara, Alu Imran, Suratul Nisa na Suratul Maida. Hizi sura zimeteremka Madina. Hizi ni sura za Madina. Ndio akasema fa arba'un min tiwali sab'i awwaluha, sura 4 katika zile 7 ndefu ndio sura za mwanzo katika idadi, sio za mwanzo kuteremka, yani za mwanzo kuzihesabu, Hiyo ndio za mwanzo katika sura za Madina kwa mpangilio wa msahafu. Wa khamisul khamsi, na ya tano katika hizo, katika zile tano, fil Anfali, ni suratul Anfal. Suratul Anfal ameitaja hapo. Suratul Anfal ndio sura ya tano katika hizo, dhil ibari, yenye mazingatio. Suratul Anfal yenye mazingatio, au kana kama Anfali ni mtu, yani sio sura, yani Anfal mwenye mazingatio, ni maana kusema wa khamisu, wa khamisul khamsi fil anfali dhil ibari, au dhi irudi kwenye Anfal, kama vile ni mtu ameiweka manzila ya aqil na sio sura. Ingekuwa kusudia ni sura iwe ni dhatu al-ibari, kwa sababu dhi ni katika asmaul khamsa ya mwanamme kwa maana ya sahib. Idhan ya tano ni suratul Anfal. Wa taubatullahi in uddat fasadisatun, fataubatullah wa taubatullah, na tauba ya Allah, anakusudia sura Tauba ya sita, sura Tauba. In uddat, kama itahesabiwa sura Tauba, fasadisatun, basi hiyo ni sura ya sita. Sura Tauba ni sura ya sita katika mtiririko wa sura za Madina. Sura Tauba ni sura ya sita. Tauba ikihesabiwa ni sura ya sita, kama utahesabu in uddat, kama utahesabu ikihesabiwa sura Tauba inakuwa ni sura ya sita. Wa suratu Nuri, na suratu Nur hiyo ni sura ya saba. Wal Ahzabi dhikri, na suratul Ahzab yenye ukumbusho. Wal Ahzabi dhikri au dhikri, na suratul Ahzab yenye ukumbusho. Idhan wa taubatullahi in uddat fasadisatun, sura Tauba ikihesabiwa inakuwa ni ya sita. Wa suratu Nuri, na suratu Nur sura ya saba, sura za Madina. Wal Ahzabi dhikri, na suratul Ahzab. Wa suratu linabiyillahi muhkamatun, sura ya tisa, An-Nur ya saba, Al-Ahzab ya nane. Wa suratu linabiyillahi muhkamatun, hiyo ni suratu Muhammad, suratu Muhammad nabiyullah, au suratul Qital kwa jina lingine. Muhkamatun, sura ipo muhkama, ambayo sio yenye kufutwa, sio mansukha. Muhkamatun, ipo sura hiyo muhkama, ipo sura ya nabii wa Allah ambaye ni Muhammad, ni sura ambayo sio mansukha, ndio muhkam. Al-muhkam ضده, yani kitu mansukh iliyothibitishwa ipo iliyobakia, surat muhkam. Kadhalika walfathu, suratu al-Fath, hiyo ni sura ya 10 katika sura za Madina. Walhujuratu al-ghurru fi ghurarin, na suratu al-Hujurat asema al-ghurru. Walfathu walhujuratu al-ghurru fi ghurarin, Hujurat al-ghurr, vyumba vyenye kung'aa na kupendeza, fi ghurarin, katika mazingira mazuri ya kupendeza. Kwa hiyo hapa anakusudia suratul Hujurat, lakini amenasibisha vyumba vile kana kama hivi vyumba ndo amevipa huo wasifu, vyumba vizuri vyenye kuvutia na kupendeza. Na ghur kama katika hadithi ilivyokuja, ghurran muhajjalin, watakuja wakiwa wanang'aa. Kwa hiyo ni wasifu wa hivyo vyumba vitoka katika mazingira kama hayo. Anasema thumma alhadidu, sura ya 12 ni suratul Hadid. Wayatluha Mujadala, inafuatia suratul Mujadala, qad sami'a, sura ya 13. Walhashru, sura ya 14 suratul Hashr. Thumma imtihanu llahi lilbashar, kisha suratu Almumtahina au Mumtahana, suratul Mumtahana. Thumma imtihanu llahi lilbashari, kisha mtihani wa Allah kwa watu, inakusudia suratu Almumtahana, sura ya 15. Wa suratun fadaha Allahu an-nifaqa biha, na sura ambayo Allah amefedhehesha Allah unafiki biha, kwa sura hiyo, anakusudia suratul Munafiqun. Wa suratul Jam'i, na suratul Jam'i anakusudia suratul Jum'a, suratu Aljum'a. Na wala hii isifanane, usifananishe na sura Taghabun, Allah amesema yawma yajma'ukum liyawmil jam'i, la, bali suratu At-Taghabun imetajwa katika sura ambazo ni mukhtalafun fiha, Je, ni ya Makka au ni ya Madina? Sura Taghabun. Lakini hapa suratul Jam'i anakusudia suratu Aljumaa. Wa suratul Aljam'i tadhkarun lilmuddakir, kuna ukumbusho kwa mwenye kukumbuka, mwenye kukumbuka na kuzingatia. Walitalaqi, na suratu Talaq sura ya 18, walitahrimi, na suratu Tahrim ya 19, hukmuhuma, hukumu zao. Yani kuna hukumu zimekuja, kuna hukumu sura Talaq na Tahrim ina hukumu zake. Wanasru, na suratu Nasr, walfathu, yani wanasru kisentensi, wanasru walfathu, ushindi na ufunguzi, tambihan ala al-umri, ala al-umr, ni kuzindusha juu ya umri, kuzindusha umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anakusudia wanasru suratu Nasr, ambapo ndani yake imetajwa alfathu, idha jaa nasrullahi walfathu. Kwa walfathu iliyokuja hapo inakusudiwa ile alfathu iliyotajwa kwenye suratu An-Nasr. Kwa hiyo wanasru walfathu haimaanishi kwamba hii ni suratu al-Fath ile iliyotangulia kule nyuma, hapana. Anakusudia ni lile neno lilokuja kwenye al-Fath ambayo imekuja katika Qur'ani ilivyosema idha jaa nasrullahi walfathu. Lakini hii imekuja kutanabahisha umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makaribia atakufa, anatanabahishwa kuhusiana na ajali yake. Ndiyo sura hii ilipoteremka, akaambia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Anasema hadha alladhi ittafaqat fihi ruwatu lahu, hii ndio ile ambayo wapokezi wameitifakiana kwayo kwamba hizi ni sura za Madina. Sura 20 ni muttafaqun alaiha, kwamba hizi ni sura za Madina. Waqad taaradat al-akhbaru fi ukhari, na zimekinzana habari, zimepishana habari na kuikhtalifiana katika sura nyinginezo. Je, hizo ni za Makka au ni za Madina? Lakini muttafaqun alaiha ni hizo 20 kama sura za Madina. Farra'du mathalan, suratu ar-Ra'd, farra'du katika mukhtalafun fiha, suratu ar-Ra'd ya kwanza, farra'du mukhtalafun fiha mata nazalat, pamekhtalifiana na chuoni wakati gani imeteremka suratu ar-Ra'd. Wa aktharu an-nasi qalu, na wengi katika watu wamesema ar-ra'du kalqamari, suratu ar-Ra'd ni kama vile suratul Qamar. Maana yake kama ambavyo suratul Qamar ni ya Makka, basi suratul Ra'd pia itakuwa ni sura ya Makka. Ukiangalia misahafu baadhi inaonyesha kwamba suratul Ra'd ni sura ya Madina, sio sura ya Makka. Kwa hilo lisikushtue, ufahamu kwamba kuna ikhtilafu, na ambao wameandika misahafu baadhi hiyo wamedhibiti kwamba suratul Ra'd ni katika sura za Madina, lakini suratul Ra'd katika sura mukhtalafun fiha. Tayib, فالرعد مختلف فيها متى نزلت وأكثر الناس قالوا الرعد كالقمر. Wengi wamesema suratul Ra'd kama vile suratul Qamar, kama ambavyo suratul Qamar ni sura ya Makka, basi suratul Ra'd pia ni sura ya Makka. Wa mithluha suratul Rahmani, ya pili mfano wake, yani mfano wa Ar-Ra'd ni suratul Rahman, shahiduha, ile kuishuhudia sura ya pili ambayo ni mukhtalafun fiha. Mimma tadammana qawla al-jinni fil khabari, miongoni mwa ile ambayo imekusanya kauli za majini katika habari, kauli za majini, stori za majini. Amepokea Alimamu Tirmidhi, Al-Hakim kutoka kwa Jabir amesema lamma qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ashabihi surat Ar-Rahman, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasomea masahaba zake surat Ar-Rahman mpaka alipomaliza akasema, mali arakum sukutan, kwa nini naona mmenyamaza kimya? Lal jinnu kanu ahsana minkum raddan, hivi majini, hakika majini walikuwa ni wazuri wa kutoa majibu kuliko nyinyi. Ma qara'tu alaihim min marra, sijawasomea hata mara moja. Fa bi ayi ala'i rabbikum tukadhiban, sikuwasomea, yani kila nikiwasomea wananijibu. Illa qalu, isipokuwa alisema, wala bi shay'in min ni'amika rabbina au rabbana nukadhibu falakal hamdu, hakuna chochote katika neema zako ewe Mola wetu tunakadhibisha, falakal hamdu. Idhan suratul Jinn, suratul Rahman mimma tadammana qawla al-jinni fil khabari, kitu ambazo zimekusanya habari na kauli za majini katika habari. Wa suratun lilhawariyina qad ulimat, sura ya tatu ni ile sura ambayo imezungumzia alhawariyina, imefahamika kama suratul Hawariyin ama ni suratul Saf. Ndani yake pametajwa kauli ya Isa ibn Maryam kuambia alhawariyuna, Kunu ansar Allahi kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyina man ansari ila Allah. Kwa hiyo inafahamika, qad ulimat, imefahamika kama vile suratul Hawariyin, inaitwa suratul Hawariyin, suratul Saf. Hiyo pia ni mukhtalafun fiha, je, ni ya Makka au ni ya Madina? Thumma at-Taghabun, kisha suratul Taghabun, sura ya 4 ambayo ni mukhtalafun fiha. Wat-Tatfifu dhun-nudhuri, na suratul Tatfif, suratu al-Mutaffifin, wailul lil-mutaffifin, wamekhtalifiana, je, ni sura ya Madina au sura ya Makka? Dhun-nudhuri ambayo ina maonyo, inakuonya, sura hii inaonya. Wa Lailatul Qadri, suratu Lailatul Qadr ni sura ya wapi hiyo? Ni ya Makka au ya Madina? Qad khussat bimillatina, imehusishwa kwa mila yetu, anakusudia hiyo Lailatul Qadr. Wa Lailatul Qadri, na usiku wa cheo, qad khussat bimillatina, umehusishwa na mila yetu. Ha? Lakini anakusudia Suratul Qadr ni sura ya 6. Wa lam yakun, suratu lam yakun, suratul Bayyina anakusudia hapo. Lam yakun sura ya 7. Baadaha zilzalu, baada yake ni suratu Zilzal au Zalzala, pia nao ni mukhtalafun fiha, je ni ya Makka au ni ya Madina? Fa'tabiri, basi zingatia. Wa qul huwa Allahu min awsafi khaliqina, qul huwa Allahu ni miongoni mwa sifa za Mola wetu muumbaji. Yani wamekhtalifiana wanachoona kwenye qul huwa Allahu, je ni sura ya Makka au sura ya Madina? Na hiyo ni sura ya 9 kimpangilio katika mukhtalafun fiha. Wa audhatani, audhatani yani zile sura mbili za kujikinga, Falaq na Nas, kwa unapata sura ya 10 na 11. Taruddu alba'sa bilqadari, hizo sura mbili zinairudisha ubaya kwa qadar. Ubaya unarudishwa na hizo sura mbili. Kwa nini? Kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akisoma hizo sura mbili ana uwezo wa kurudisha ule ubaya ambao yeye amekusudiwa nao. Kwa hiyo hizi ni sura 11. Ya 12 inakuwa ni suratul Fatiha ambayo imetajwa kule mwanzoni. Kwa sababu suratul Fatiha nayo inatajwa katika jumla ya sura ambazo wamekhtalifiana, alivyotaja kwenye beti ya 5, taarada an-naqlu fi ummi al-kitabi wa qad tawallat al-hijru tanbihan lilmu'tabiri. Idhan hizo zinakuwa 11 na 12 ni suratul Fatiha ambayo watu pia wamekhtalifiana katika hayo masala. Kisha akasema wa dhalladhi ikhtalafat fihi ar-ruwatu lahu, hii ndio ile ambayo au hizi ndio zile ambazo wamekhtalifiana wapokezi kwenye hizo sura. Wa rubbama istuthniyat ayun min as-suwar, na huenda ikavuliwa ikatolewa aya katika sura. Anakusudia nini? Anakusudia kwamba unaweza kukuta sura ni ya Makka lakini kuna baadhi ya aya zinakuwa za Madina, au sura ni ya Madina kuna baadhi ya aya ziliteremka Makka, lakini inahesabika ni ya Madina kwa sababu kidhibiti na maana ya sura za Makka au Madina kwenye upande wa Makka ni zile sura ambazo zimeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla hajahama kwenda Madina, hata kama ikiwa ni nje ya Makka inahesabika hiyo sura ni ya Makka. Na sura za Madina ni zile ambazo zimeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhama kwenda Madina, hata kama ziliteremka nje ya Madina, hata kama sura hizo ziliteremka Makka. Kwa mfano Suratul Fath iliteremka njiani akatoka Hudaybiyah usiku. Kadhalika inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hii ni aya Suratul Nisa, ni sura ya Madina, imeteremka Makka kwenye Al-Kaaba. Kwa hiyo ndo anasema warubbama stuthniyat ayun min as-suwar, huenda zikavuliwa baadhi ya aya katika sura. Wama siwa dhaka, na zisizokuwa hizo ambazo tumezitaja, muttafaqun alaiha katika Madaniya, na hizi mukhtalafun fiha katika Makkiya, zile 20 na hizi 12. Anasema wama siwa dhaka makkiyun, zisizokuwa hizi ni sura za Makka. Tanazzuluhu makkiyun tanazzuluhu, ni Makka ndo zimeteremka sura hizo. Fala takun min khilafi nnasi fi hasarin, usiwe kutokana na ikhtilafu za watu mwenye kujifungamanisha, usijifunge na ikhtilafu. Falaysa kullu khilafin jaa mu'tabaran, kwa sababu si kila khilaf imekuja ni yenye kuzingatiwa. Usijifungamanishe na khilafu za watu, kwa sababu sio kila khilafu imekuja ni yenye kuzingatiwa. Illa khilafun, isipokuwa khilafu ambayo lahu hadhun min an-nadhar, ina nasibu na hadhi katika dalili. An-nadhar, kuna mtazamo mzuri wa kisheria na wa dalili. Kwa hiyo khilafu hiyo unaweza ukakaa nayo, lakini vinginevyo usikae katika khilafu hiyo. Idhan Abul Hasan Al-Hassar aliyenadhimu hizi beti amesema katika kitabu chake kinaitwa An-Nasikh wal Mansukh, Al-Madani biittifaqi 20 sura, kwa itifaqi ya wanachuoni sura za Madina ni 20. Walmukhtalaf fihi, na zile ambazo wanachuoni wamekhtalifiana 12 sura, ni sura 12. Wama ada dhalika makkiyun biittifaq, na zisizokuwa hizo ni sura za Makka kwa itifaqi. Mimi katika kitabu changu cha nudhumu ya sura za Qur'ani, na mimi nimetaja mpangilio huu kwa namna ambayo ni jumuishi, namna ya kumili. Mimi nimetaja kuchukua baadhi ya kuchukua zile sura ambazo ni mukhtalafun fihi, kwa mujibu ambao wamezingatia baadhi ya wanachuoni warajihisha zile mukhtalafun fihi, baadhi yao wameziingiza katika sura za Madina, sura za Madina, na nyingine kuzihesabu katika sura za Makka. Nikaanza nikataja nikasema hivi sura za Madina, na hii kwenye ukurasa wa 79 wa kitabu kwa mfumo wa ushairi. Baqara na Imrani, yani sura al-Baqara na sura Ali Imrani. Anza kutaja mwanzoni. Nisaa wake nyumbani, suratul Nisa ni wanawake wa nyumbani. Maida winda porini, suratul Maida nenda kawinde porini, kwa sababu suratul Maida imezungumzia masala ya kuwinda porini hasa kwenye aya ya 3. Imezungumzia masala hayo ya kuwinda porini na namna ya kutumia vichinjwa na nini, mambo kama haya yametoka katika suratu Al-Maida. Ukianza kwenye aya ya 3 utakuta aya ya 4 wamezungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa aya ya 4 winda porini, yasalunaka madha uhilla lahum. Anfali ni vitani, suratul Anfal ni vitani. Suratul Anfal tumeihesabu kama ni katika sura Madina, suratu Al-Anfal ni vitani. Ngawira gawianeni, Anfal manake ni ngawira. Kwa hiyo suratul Anfal, Anfal ambayo ni ngawira tunaipata ni vitani. Majina ya sura zake sikizeni nawaambia, au sikizeni natongoa kama katika chapa ilivyokuja. Tauba iwe nasuha, yani toba iwe ya kweli, sura Tauba nakusudia. Pokea zangu nasaha, tuzidishe misamaha, maisha yawe furaha. Ra'di hutajwa ilaha, suratul Ra'd, sura ya Madina, kwa kauli ya baadhi ya wanachuoni, na mimi nimechukua kauli hiyo nikaihesabu suratul Ra'd hutajwa ilaha na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ikipigwa radi tunamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Nyoyo zikiwa za haha, nyoyo zinakuwa zina haha pale, yusabihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi, kunakuwa na hofu radi inapopiga pale. Majina ya sura zake sihizeni na tongoa. Haji, Haji nuru ahzabi Muhammadi habibi, suratu Hajj, surat Nur, surat Al-Ahzab, suratu Muhammad ambaye ni habibi, Muhammad ni kipenzi chetu. Fatihi suluhu rabbi, suratul Fathi, suluhu tunakuomba ya Rabbi tupate suluhu. Tunusuru ya ghalibi, tunusuru ya ghalib Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni wetu hasbi, wewe ndio unayetutosha. Dua taqabali rabbi, majina ya sura zake sikizeni natongoa. Hujurati rahmani, hadidi munafiquna, mujadala taghabuni, talaqi mumtahina, tahrimu jum'ani, muwasafu kupigana. Yani Hujurati, Surat Ar-Rahman, Surat Hadid, Surat Munafiqun, Surat Mujadala, Taghabun, Surat Talaq, Mumtahana, Surat Tahrim na Surat Jum'an. Tahrimu Jum'an, yani Surat Tahrim na Surat Al-Jum'a. Muwasafu kupigana, Surat Saf, Surat Saf. Kadhalika Hashiri kwa insani, Surat Hashr na Surat Al-Insan, Surat Al-Insan, hal atak ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Bayina na zilzala, Surat Bayina lam yakuni na zilzala ambayo Sheikh ameitaja ni katika suratu mukhtalafun fihi, surat Zilzala. Fanya sana ihsani, walishe watu chakula. Nasri tumuombeni, suratu Nasr idha jaa tumuombeni. Na suratu Nasr ni sura ya mwisho kuteremka, ya mwisho kuteremka. Baada ya hapo hakuna iliyoteremka. Hiyo ni kwa itifaki. Kadhalika suratu Nasr kwa ni sura ya Madina. Nasri tumuombeni atupatie taala, majina ya sura zake sikize ninawaambia. Hapo zimeishilia za Madina kushukia, zote zilizobakia ni Makka zimeshukia. Napenda kuwahusia Qur'ani zingatia, Majina ya sura zake sikizeni natongoa. Idhan wale wanazuoni ambao wamekwenda kwamba baadhi ya sura za jamii ni sura za Madina, wamezihesabu moja kwa moja za Madina, zilizobaki inakuwa ni sura za Makka. Ama Abul Hasan al-Hassar yeye amezitenga, ametaja za Madina 20, akataja mukhtalafun fiha 12, alafu zilizobakia ni sura za Makka. Kwa unachukua 20 jumlisha 12 unapata sura 32. Hizi sio za Makka. Kwa hiyo kwenye sura 114 toa sura 32, zinazobaki zinakuwa ni sura za Makka. Ama hizi kwenye 32, 20 ni za Madina, 12 zinakuwa ni wamekhtalifiana na chuoni. Kwenye hizi ambazo zimekhtalifiana, waliozihesabu ni za Madina, basi utakuta sura za Madina zitazidi idadi yake 20 zitazidi, na zile za Makka pia idadi yake zitazidi. Hiyo ni kwa mujibu wa ikhtilafu. Lakini mwisho ametoa nasaha nzuri kabisa, amesema wama siwa dhaka makkiyun tanazzuluhu fala takun min khilafi nnasi fi hasari falaysa kullu khilafin jaa mu'tabara. Sio kila khilafu imekuja ikiwa ni kuzingatiwa, illa khilafun lahu hadhun min an-nadhar, isipokuwa khilafu ambayo ina nasibu katika dalili na kuzingatia. Hadha wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Dumtum ala alkhair wa waffaqa Allahu aljami'.